Historia inazidi kukua na siku zote historia itaacha watu wapite, lakini yenyewe itabaki kuwa pale pale. Waswahili walishekuwa na msemo wao mmoja kwamba mavi ya kale kamwe hayanuki, na ni hivyo hivyo kwenye historia. Jambo lolote lile, historia haiwezi kufutika kabisa. Leo tarehe 12 ya mwaka 2025 tunasherehekea mapinduzi. Mapinduzi ambayo yalifanyika mwaka 1964. Mpaka hivi sasa ni miaka 61 iliyopita huko nyuma ndio mapinduzi yaliweza kufanyika. Tunapenda kusherehekea mapinduzi kwa sababu yameleta mabadiliko chanya katika taifa letu. Pasipokuwa na mapinduzi ya Zanzibari, basi kusingekuwa na Tanzania leo hii, yani Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa maana baada ya mapinduzi ya Zanzibar kufanyika, kisiwa cha Zanzibari na Tanganyika vikaungana, tukazaa taifa moja lenye nguvu, lenye watu wenye imani, lenye watu wenye upendo na lenye watu wenye utulivu. Tunaliita Tanzania. Mimi binafsi najivunia sana kuwa Mtanzania. Hata wewe ambaye unanisikiliza hapa, na imani yangu kubwa kwamba wewe pia unajivunia kuwa Mtanzania. Mapinduzi ya Zanzibar yalifanyika rasmi mwaka 1964 kumuondoa madarakani sultani wa Zanzibar wa miaka hiyo, lakini pia kuondoa kabisa serikali ya Waarabu huko katika uongozi wao katika visiwa vya Zanzibari. Hakika kwa kipindi hicho makadirio ya watu ambao walikuwa wanaishi katika visiwa vya Zanzibari ni takriban watu 2,300,000. Ilikuwa ni makadirio tu ambayo nimeyapata kwenye mtandao wa Google. Lakini visiwa hivi vya Zanzibari vilikuwa vinaongozwa na uongozi wa sultani wa Oman. Ndipo jasiri wetu, baba yetu Amani Karume, Abeid Amani Karume, aliweza kuondoa uongozi huo wa mabepari wa Kiomani, masultani, na kuhakikisha kwamba visiwa vya Zanzibar vinabaki katika mikono ya wazawa. Miaka ikazidi kwenda, hatimaye Amani Abeid Karume na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere waliunganisha visiwa hivyo viwili na tukazaliwa sisi wa Tanzania. Hakika walifanya kazi kubwa sana. Mimi binafsi napenda kukutakia mapinduzi ya Zanzibari mema katika kumbukumbu hii. Lakini pia nikukumbushe tu kwamba mapinduzi huwa ni siku ya burudani zaidi, kwani zile siku za mwanzoni za kuelekea mapinduzi, siku 10 na kuendelea, huwa kuna Mapinduzi Cup. Tumeshuhudia mitanange mikubwa kwelikweli ikichapika pale visiwani Zanzibar katika kombe la Mapinduzi, na klabu mbalimbali zimebahatika kuchukua kombe hilo, klabu za Tanzania bara, klabu za Zanzibari, lakini pia hata klabu za nje ya Tanzania. Mwaka jana Mlandege FC aliibuka bingwa kwelikweli kwa kuitandika klabu ya Simba goli 1 na kuwafanya Mlandege kuwa mabingwa wa kombe hilo. Mwaka huu burudani imebadilika kidogo, na mwaka huu Mapinduzi Cup imehusisha haswa timu za taifa kama vile Tanzania bara, Tanzania za visiwani yani Zanzibar Heroes, Kenya Harambee hawa kutokea Kenya, majirani zetu kabisa. Lakini pia nchi ya mbali kabisa Burkina Faso wameshiriki. Kwa hiyo mwaka huu Mapinduzi Cup imekuja na ladha tofauti. Katika kuendelea kukumbuka na kuienzi siku ya Mapinduzi Day, nawatakia masikilizano mema katika familia, lakini pia ningependa kuwatakia kwamba tuendelee kuchapa kazi kama marais wetu wanavyosisitiza. Asante sana.